Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zanguni, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, kwa idhini yake subhana, leo tunaelezea kwamba lile jambo letu kubwa kabisa ambalo tulilokuwa tukilisubiria na tulilokuwa tukielezeana ndani ya wiki nzima, kwa idhini yake subhana, ni siku ya kesho. Sasa kesho Ijumamosi ndiyo siku yenyewe hasa kabisa ambayo tunaenda kumlilia Allah tabaraka wa taala atuondoshe, atukinge, atuhifadhi, azuie yale yote ambayo yanaweza kuja kutoka katika shari za wanadamu na shari za majini kwa idhini yake subhanahu wa taala. Ni dua kubwa, dua ambayo tutamwambia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala atuondoshee matatizo ya namna hiyo, dua ambayo itakayokuwa imebeba majina yake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, dua ambayo itakayokuwa imebeba ndani mwake aya maalum, aya ambazo zinazotambulika kwamba ni aya zenye kuharibu haribu na kuvuruga vuruga chawi zote zinazofanywa na wachawi kwa ajili ya kumfanyia mtu fulani. Lakini pia kuna zile aya ambazo tunaziita ni aya zinazobatilisha machawi katika hali yoyote ile, edha ni machawi ambayo yamekwishafika katika mwili wa mwanadamu au ni yale machawi ambayo ndiyo yapo katika maandalizi, bado kombora halijaachiwa, basi kabla halijatoka huko litakutana na kitu kinachoitwa zuio la machawi katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala, basi tutamwomba Mwenyezi Mungu atuponyeshe maradhi ya kichawi kwa kutumia dawa bora kabisa inayoitwa mdimu mwitu. Lakini pia Mwenyezi Mungu atuponyeshe maradhi ya kichawi kwa kuomba dua nzito kabisa kwake yeye. Lakini pia tutaweza kujielekeza kwa Mwenyezi Mungu atuponyeshe maradhi ya kichawi kwa kutumia mahawa maalum, ambayo mahawa hii inaenda kutolewa kama sadaka tu, haina malipo ya aina yoyote. Kwa hiyo ukijipatia mdimu mwitu pia utajipatia na mahawa maalum ambayo utaelekezwa namna gani ya kwenda kufanya sambamba na mdimu mwitu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa hiyo katika hili utajitahidi tu uje na chupa ya nusu lita. Nusu lita.
Ndugu zangu, karibuni sana siku ya kesho, mje na chupa za nusu lita.
Hivi ndio kesho eh?
Ujazo ni kesho Jumamosi pamoja na Jumapili. Kutakuwa na dua kubwa kabisa ndugu zangu, dua ya kubatilisha machawi, dua ya kuharibu machawi. Karibuni sana hapa hapa Mtwara mjini, nyumba ya tiba na dua ipo hapa Mtwara mjini, maeneo ya Chuno Mnarani, karibia na barabara iendayo machinjioni au shule ya msingi Chuno. Karibu ndugu yangu, hii si ya kukosa. Kama ulikosa ile, usikose na hii ndugu yangu. Utajua kwa nini nakwambia usikose. Njoo ndani ya nyumba ya tiba na dua siku ya kesho kwa sadaka ya shilingi 10,000. Njoo ujionee utofauti ndugu yangu. Naam.
Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo tunasema jitahidi sana kuitafuta nyumba ya tiba na dua kwa namba ya 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba ya 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Ikhwan, ndugu zangu, ama hili jambo la kupambana na wachawi si tu linaanzia ndani ya nyumba ya tiba na dua, bali ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amekusha kutupigia mifano mingi sana kutoka kwa mitume wake, mmoja wapo akiwa ni Mtume Musa alayhi salam.
Alayhi salam.
Huyu ni mtume ambaye alipambana kweli kweli na wachawi.
Naam.
Alipambana na wachawi lakini pia na akaweza kupewa nguvu zake Allah tabaraka wa taala ili kuwashinda wachawi. Na sisi ndicho tunachokililia kwa Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kwamba na sisi atupe nguvu pia tuweze kuwasaidia jamii fulani ambayo inasumbuliwa na matatizo ya namna hiyo. Kwa mfano, kama ukiangalia aya zinazopatikana katika Suratu Taha aya ya 65 mpaka 69, utaona maajabu makubwa sana ambayo yaliyoweza kutokelezea. Mtume Musa alayhi salam alipofika siku ya mpambano ule, qalu, wakamwambia Mtume Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Asema ima, ukamwambia ewe Musa, ima wewe ndiye uanze kuroga, roga, anza kuroga kwanza wewe, au chagua, kama utaona kwamba wewe usianze kuroga, basi sisi ndiye tuanze kuroga. Ima wewe uanze kuroga au ima sisi ndio tuanze kuroga. Yaani wachawi wa Firauni wanamwambia Mtume Musa, hali ya kuwa wao hawana itikadi ya kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu, bali na wao wale wachawi wanajua kwamba Musa ni mchawi. Kwa hiyo wanamwambia Musa kwa maana ya mchawi mwenzao kwamba kama unaona vipi, anza wewe kuanza kuroga, lakini kama vipi utaona, basi sisi ndio tuanze kuroga katika hali za namna hiyo. Musa alichowajibu ni nini? Akasema qala bal alqu, akasema hapana, ninyi ndio anzeni kuroga, anzeni kuroga nyie, halafu mimi nitamalizia. Nitamalizia kwa maana ya karama za Mwenyezi Mungu, tamalizia kwa maana ya miujiza yake Mwenyezi Mungu. Ingawa Musa anazingatia haya, lakini wachawi wanajua wewe ni mchawi tu, hauna cha utume wala cha nini. Subhanallah. Sasa Musa akasema tupeni chawi hizo, anzeni kuroga. Basi wale wachawi wakaanza kuroga. Waliporoga, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatuhadithia kisa kilichopitia kipindi hicho cha Mtume Musa alayhi salam. Asema fa idha hibaluhum wa asiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Walipoanza kuroga tu, basi Bwana Mtume Musa alayhi salam akaanza kuziona zile fimbo za kichawi na zile kamba kamba za kichawi zikiwa zinamfanyia takhayul, zikiwa zina sheksheki kana kwamba ni nyoka wanaotembea, hali ya kuwa ni fimbo katika hali ya namna hiyo. Ni advertise ambayo ya kwanza kabisa ya pili walioanza nayo wachawi wa Firauni, kwa sababu advertise ya kwanza walianza kwanza kuroga macho ya watu na Mwenyezi Mungu asema wasaharu ayuna nas, wakaroga macho ya watu. Waliporoga yale macho ya watu, macho yakawa yamerogeka. Kila aliyehudhuria katika ule mpambano akawa karogwa macho, yani akiona anaona mauzauza tu, anaona maruweruwe. Kisha ndipo akaja advertise ya pili kutupa fimbo zao za kichawi na kamba za kichawi, na hapo zikageuka kuwa nyoka, tena nyoka wakubwa katika hali ya namna hiyo. Sasa yale macho yaliyokusharogwa yanaona kwamba hawa ni nyoka wakubwa sana, kwa vyovyote vile wataenda kutuangamiza. Na haya yanaweza kawa yanatokea hata katika majumba yetu, yanaweza kawa yanatokea katika maisha ya vijana wetu, ya familia zetu, na hata sehemu za kazi, sehemu za biashara, sehemu nyingine nyingi tu, na hata katika miili yetu tukawa tunaona mabadiliko ambayo yasiyokuwa halisi katika hali za namna hiyo. Sasa Nabii Musa alayhi salamu alipoona ile hali, Mwenyezi Mungu anatuelezea, anatupigia mifano kwa Mtume Musa, anasema faaujasa fi nafsihi khifatan Musa. Musa alayhi salam akapata aujas,
Naam.
shida, akatatizika katika nafsi yake kulingana na yale ambayo aliyokwisha kuyaona. Akapata woga, khifa, woga katika hali za namna hiyo. Sasa mtume wa Mwenyezi Mungu anapata woga katika jambo la nini? La kichawi. Kulna, kisha Mwenyezi Mungu anasema nikamweleza Musa alayhi salam, la takhfi, usiogope we Musa. Musa alikuwa ameshaanza kuogopa.
Ndio.
Mtume Musa alayhi salam kisha anza kuogopa chawi na wachawi wa Firauni na yale wanayofanya. Musa anapata shida. Mwenyezi Mungu akamtuliza Musa akasema kulna la takhfi, akasema usiogope Musa.
Usiogope, innaka antal a'la, wewe upo juu na utashinda. Subhanallah.
Sasa mimi niwaambie tu ndugu zetu ambao wanatusikiliza kuwa waje ndani ya nyumba ya tiba na dua, na sisi tuje tuwageuze wachawi na tuwachape kama alivyowachapa Nabii Musa alayhi salam.
Mtume Musa alayhi salam. Ya salam.
Karibuni sana ndugu zangu.
Sasa tena kawachapa kwa bakora ya fimbo yake.
Naam.
Fimbo yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kajalia matukufu yake katika ile fimbo aliyokuwa nayo ikawa na maajabu mazito. Na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aende akajalie katika dawa zetu au katika dawa yetu ya mdimu mwitu ambayo inatokana na mimea 10 yenye kula nyama. Mimea 10 inayokula nyama. Mwenyezi Mungu atie baraka katika hiyo mimea iende ikafanye maajabu kama jinsi mti ambao ulikuwa ni fimbo ya Mtume Musa alayhi salam ulivyofanya maajabu kwa wachawi wa Firauni kwa idhini yake Tabaraka wa Taala.
Alayhi salam. Msiulize ni wapi, ni hapa hapa Mtwara mjini kwenye nyumba ya tiba na dua ndugu zangu. Karibuni sana. Ni kesho, hichi kitu tunachokizungumza ni kesho asubuhi, siku ya Jumamosi, kwa sadaka yako ya shilingi 10,000. Usisahau kuja na chupa yenye ujazo wa nusu lita. Karibuni sana.
Basi Allah Tabaraka wa Taala alipomwambia usiogope Musa, usiogope, wewe utashinda tu. Basi Musa akarudia kuwa na attitudes, anasema ile ari ikarudia kama kawaida. Anasema Mwenyezi Mungu akamwambia wa alqi ma fi yaminika, Musa tupa, tupa hicho ulicho nacho mkononi. Kilichokuwa mkononi ni nini? Ni fimbo.
Fimbo.
Fimbo ambayo ilitokana na nini? Ni mimea.
Naam,
Mimea wapi? Ardhini.
ardhini.
Kama jinsi ambavyo na sisi tutaenda kutumia miti, au sio?
Mdimu.
Miti ambayo inayokula nyama, Miti ambayo inayokula nyama, miti ambayo inayowinda wanyama na kuwala, ndiyo ambayo tutaenda kuitumia kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Na sisi tutawaambia waja wa Mwenyezi Mungu, chukueni miti hii, chukueni miti hii, nendeni mkatupe katika nyumba zenu. Chukueni miti hii, nendeni mkatupe katika biashara zenu. Chukueni miti hii, nendeni mkatupe katika maofisi yenu. Chukueni miti hii, nendeni mkatupe katika matumbo yenu. Wallahi utaona maajabu makubwa sana ya kuweza kutibia maradhi ya kichawi na kuweza kuweka kizuio na kuondosha ile hofu ya kichawi ambayo ilikuwa imeshatawala katika mashamba, hofu ya kichawi iliyokuwa imeshatawala katika majumba ya watu, hofu ya kichawi iliyokwisha tawala katika maisha ya mwanadamu, mambo yake yamefungwa na kufungika.
Naam.
Sasa tunaenda kuyafungua kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala.
Na kuyafungua kweli kweli.
Kwa hakika.
Kwa sababu gani nakwambia Sheikh? Unajua mtu tu watu tunalala ndani.
Ndio muhimu sana sana Sheikh Bwana Kimata.
Na ndani sehemu muhimu sana bwana Anas. Kwa hiyo ili ulale vizuri, njoo upate mdimu wetu.
Na ili ulale vizuri lazima ulale sehemu iliyo salama.
Kabisa.
Unajua Bwana Kimata, wakati huo mtu unakuwa uko katika nusu ufu.
Naam.
Sasa linakuja jitu huko from nowhere tu, linakuja kukuchezea chezea linavyotaka lenyewe.
Naam. Kabisa. Kwa hiyo njoo ndugu yangu. Hata shambani ni sehemu ya kwenda kutafuta mazao, kutafuta riziki niseme. Lakini bado mashamba yetu yanachezewa.
Yanachezewa.
Njoo siku ya kesho ili iwe mwanzo na mwisho.
Tutaenda kuitupa miti yetu, tutaenda kuitupa katika majumba yetu, tutaenda kuitupa miti yetu katika mashamba yetu, tutaenda kuitupa miti yetu katika vyombo vya usafiri, tutaenda kuitupa miti yetu katika mitumbwi ya uvuvi, tutaenda kuitupa miti yetu katika vibanda vyetu vya kuuza nyanya, viazi.
Naam. Miti yetu. Naam. Yetu. Wetu. Naam.
Tutaenda kuitupa miti yetu katika masaluni yetu.
Naam.
Tutaenda kuitupa miti yetu katika vibanda vyetu vya mama ntilie.
Naam.
Tutaenda kuitupa miti yetu katika, yani katika na kuendelea mbele.
Na lengo sio baya. Lengo ni kuwazuia wale watu wabaya kabisa, wakiwemo wachawi, wale vitola, ni kuwachapa bakora kweli kweli.
Hakika. Hakika.
Naam.
Kwa sababu hii miti Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amejalia Kila mmea umewapo hapa ardhini, Mwenyezi Mungu hajaweka bure bure tu, una manufaa kwa mwanadamu, na ndio maana akaielezea katika Qur'ani akisema mataan lakum wal an'amikum, ni kwa manufaa yenu ninyi wanadamu na wanyama wenu.
Kabisa. Ya salam
Yala raua. Sasa angalia faida ya mti aliyokuwa nao Mtume Musa alayhi salam, ni mti tu ule, sawa?
alayhi salam. Naam.
Kwani Mwenyezi Mungu silikuwa na uwezo wa kuyabatilisha yale machawi pale pale, eh? Lakini badala ya yeye Mwenyezi Mungu kuyafanya automatical, kapitia kwa mtume wake Musa, na kile ambacho alichokuwa nacho Musa mkononi mwake Allah kakijaza hekima na nguvu zake yeye automatical, kisha kikaenda kufanya maajabu.
Musa alayhi salam. Makubwa sana.
Mwenyezi Mungu akamwambia wa alqi ma fi yaminika, tupa ulichonacho katika mkono wako. Sawa? Musa akatupa kilichokuwa katika mkono ni fimbo.
Naam.
Watu watafiti wa mmea huu, wa mti huu, yani wa fimbo hiyo aliyokuwa nayo Musa, watafiti wanasema unatokana na mmea unaitwa khanzirani.
Naam. Khanzil
Lakini pia wanasema wataalamu wengine wanasema saa hapana, unatokana na mmea unaitwa ausaj, nabatu ausaj. Mmea wa ausaj ndiyo Mtume Musa aliweza kutengenezea fimbo, kama jinsi mtu mwingine anaweza akatengenezea fimbo kwa kutumia mti wa mpingo.
Naam.
Kuna mtu mwingine anaweza akatumia kutengenezea fimbo kwa mti wa sijui tuseme labda mchungwa, kaifa makana, vyovyote itakavyokuwa.
Naam.
Lakini almuhimu tunachokusudia, hata mtu akiona fimbo asili yake ni wapi? Ni kwenye mti husika au mmea husika ambao unazalika katika ardhi, na alivyovitoa ardhini Mwenyezi Mungu ni kwa ajili yetu sisi wanadamu, ni mataa lakum, ni kwa manufaa yetu sisi wanadamu. Na ndio maana na sisi pia tunatumia vimeavyo ardhini kwa idhini yake tabaraka wa taala, na kumwomba Mwenyezi Mungu avitie baraka na nguvu zake. Mimea hii inayokula nyama, aina 10 ya mimea, ina uwezo wa kuwinda wanyama na kuwanasa na kuwa ndio kirutubisho na kuwa ndio kiwe chakula chake. Basi na sisi iende ikawinde wachawi katika mashamba yetu, iende ikawinde wachawi katika majumba yetu, iende ikawinde wachawi wanaokuja kufanya chuma ulete katika biashara zetu, iende ikawazuie, ikakamate, ikapige kabisa wachawi wote wanaoleta madhara katika familia zetu, wanaotupa maradhi ya kichawi katika miili yetu. Lakini pia kwa wale ambao tayari waliokushapatwa na chawi na maradhi ya kichawi, basi ajitahidi apate mimea hii 10 inayoitwa nabatatu taakulu luhuma, mimea inayokula nyama. Kwa idhini yake tabaraka wa taala tutaenda kupata faida kubwa kwa idhini yake azza wa jalla. Sasa Allah akamwambia Musa, tupa ulichonacho katika mkono wako. Talqafu masanau, kitaanza kumezameza, kitaanza kuvuruga vuruga, kitaanza kupiga piga, kitaanza kudonoa donoa vyote walivyovitengeneza.
Naam.
Musa alayhi salam mkononi mwake akiwa na fimbo, Sheikh Kimata kaitupa ile fimbo yake pap, kwa idhini yake Allah, kwa idhini yake Allah, ile fimbo ikawa na maajabu makubwa,
Naam. Tabaraka wa Allah. Naam.
ikaanza kumezameza chawi zote zilizotupwa pale, ikaanza kuvuruga vuruga machawi yote yaliyokuwepo pale, kudonoa donoa vile vinavyojiitwa kwamba na vyenyewe ni vinyoka, kwamba vimetokana na fimbo za kichawi na kamba za kichawi, vikauliwa pale, na Musa akatokea kuwa ni mshindi kwa idhini yake tabaraka wa taala.
Naam.
Kwa hiyo vikaanza kudonoa donoa, anasema talqafu masanau, vitaanza kuvuruga, kudonoa, kula, kuponda ponda vyote walivyovitengeneza. Innama sanau kaidu sahir, hakika walivyovitengeneza vitimbi vya kichawi. Hivyo ni vitimbi vya kichawi ndivyo walivyovitengeneza, wala hakuna lolote hapo Musa, usiogope. Hivyo ni vitimbi tu vya kichawi walivyovitengeneza. Asema wala yuflihu sahiru haithu ata, wala mchawi hawezi akafaulu popote pale atokapo. Huko anapotoka huko ataanza kupata kuikuta bakora nzito kabla haijakufikia wewe hapa ulipo. Maneno ya Mwenyezi Mungu wallahi, yani ni bishara njema katika maisha yetu ya hapa duniani.
Naam.
Yani ni kana kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia kwa mfano wa Nabii Musa alayhi salam, kwa kutumia fimbo yake ambayo Mwenyezi Mungu kaijaza neema yake, nguvu yake, Ndivyo ambavyo hata mimea ambayo iliyopo ardhini ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kaijaza matukufu yake, na mingineyo ikawa ni tiba kwetu sisi, na mingineyo ikawa ni chakula kwetu sisi, na mingineyo ikawa ni tiba lishe, na mingineyo ikawa na maajabu makubwa katika hali ya namna hiyo, kama jinsi ilivyokuwa mmea huu ambao aliutumia Mtume Musa kuwa ndio fimbo yake na akaenda kuonyesha maajabu katika hali ya namna hiyo, shajaratu ausaj, mmea wa ausaj, kwamba ndio ulikuwa ndio fimbo ya Mtume Musa alayhi salam.
Naam.
Wengine wanasema shajaratul khinzarani, ndio unatokana na fimbo ya Mtume Musa alayhi salam. Almuhimu, yote kwa yote, Mwenyezi Mungu ameonyesha namna gani kumbe mti tu ambao Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kautilia baraka umeenda kufanya maajabu. Sembuse sisi kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu kwa maneno yake matukufu. Sembuse sisi kwenda kumlilia Mwenyezi Mungu kwa majina yake matukufu. Kwa mfano, Bwana Isa Kimata, nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Sisi tunaenda kufanya makubwa zaidi, kwa sababu angalia Mtume Yusuf, Mtume Yusufu alayhi salam, unajua kamponya baba yake upofu.
Ndio. Naam. Yusuf alayhi salam. Naam.
Alimponya baba yake upofu.
Ndio.
Baba yake alikuwa haoni kabisa, alipatwa na upofu.
Kabisa. Macho alipoteza nuru.
Yusuf kamtibia, si kwa kumfanyia ruqya, labda kamsomea aya za Mwenyezi Mungu ndo karudia, sio kwa majina yake Mwenyezi Mungu kwamba kamsemea majina ya Mwenyezi Mungu kwamba baba yake arudie kuwa na uono, bali kanzu yake, kanzu yake.
Naam. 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 Yake
Hebu jenga picha kati ya kanzu na maneno ya Mwenyezi Mungu na majina ya Mwenyezi Mungu, kipi chenye nguvu?
ni majina ya Allah.
Majina ya Allah, maneno ya Allah.
Naam.
Sasa kama kanzu imeweza kumponyesha mtu, vipi sisi tukaenda kutumia maneno yake Allah Tabaraka wa Taala?
Ni bakora.
Vipi sisi tukaenda kutumia majina yake Allah Tabaraka wa Taala, tena kiufundi kwa namba maalum?
Naam.
Wallahi tunaenda kuwateketeza wachawi na uchawi wao. Tunaenda kuponyesha maradhi ya kichawi yaliyowanasumbua wanadamu. Tunaenda kuweka hijabu, kinga au kizuizi au pazia baina yetu sisi na wachawi huko walipo. Kwa hiyo wachawi popote pale watokapo hawatoweza kufaulu madamu tumemuomba Mwenyezi Mungu atuwekee pazia baina yetu wao na sisi katika hali za namna hiyo.
Naam.
Ni siku ya kesho Ijumamosi, kesho Ijumamosi tunaenda kumlilia Allah Tabaraka wa Taala, kwanza tukiwa na miti saba, miti 10 inayokula nyama. Yani sifa yake inaitwa ni miti 10 yenye kula nyama. Miti 10 yenye kuwinda wanyama na kula nyama ya wanyama. Miti hiyo tunaenda kuitumia, lakini pia tunaenda kutumia majina yake Allah Tabaraka wa Taala kwenda kutuondoshea na kutupa uzio, hijab, kinga. Lakini pia tunaenda kutumia maneno yake Allah Tabaraka wa Taala kwenda kutuponya maradhi ya kichawi, lakini pia kutupa kinga au uzio wa kuweza kuzuilia mambo ya kichawi katika hali za namna hiyo. Naamini atakayeweza kufika siku ya kesho Ijumamosi, au labda kama umekosa sana basi Jumapili, wallahi billahi tallahi, hakuna mchawi atakayegusa mwili wako, hakuna mchawi atakayegusa nyumba yako, hakuna mchawi atakayegusa shamba lako, hakuna mchawi atakayegusa mtumbwi wako, hakuna mchawi atakayegusa bodaboda yako, hakuna mchawi atakayegusa watoto wako, kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Na insha Allah biidhnillahi Tabaraka wa Taala, ni siku ya kesho tunaenda kulikata kata mzizi wa fitna, watachapwa sana kwa idhini yake Tabaraka wa Taala.
Ni siku ya kesho hapa hapa Mtwara mjini, majira ya saa 2:30, nyumba ya tiba na dua itakuwa iko wazi kwa ajili ya kuanza kupokea nyinyi ndugu zetu popote pale mtokapo. Karibuni sana, mje ndani ya nyumba ya tiba na dua, kwani kuna mengi siku ya kesho mtapata kuyafahamu. Kabla ya dua, shekhe atatoa darasa maalum kabisa ili mjue kitu gani ambacho mnaenda kukifanya, kitu gani ambacho mnaenda kukutana nacho, na zipi faida zake na nini hasara yake.
Simaanishi hasara kama ni hasara.
Mm.
Hasara ambayo ninaimaanisha hapa yaweza kuwa huyo mtu ambaye anakusumbua, ambaye anakuangia ni ndugu yako wa karibu sana, lakini utakapokuja kesho kupata dawa yako ya mdimu mwitu, huenda akawa ni mama yako, baba yako, ndugu yako wa karibu.
Mm. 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 Mm.
Ukaona huo mdimu mwitu unavyoenda kumfanyia yale mambo ya kimwitu mwitu, kumuinda ikamla nyama na yeye, ndugu yangu.
Mm. Hakika, yani umeongea kitu cha msingi sana Shekhe Kimata, wallahi.
Sasa wewe utaona kama lakini ndio hasara ambayo ninaimaanisha mimi, lakini bora ni wewe, kwa sababu Yesu anakuinda na sisi tumuinde, lakini sisi tunamkabidhi Allah, Allah ndo atamuinda yeye.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndugu yangu, ni siku ya kesho, usikose ndugu yangu.
Mm. Mm.
Cha msingi njoo na chupa yako ili upate mahwa na sadaka yako ya shilingi 10,000. Ni majira ya saa 2:30 asubuhi.
Asubuhi. Mm.
Wahi mapema kabisa ili tupate dua ya pamoja, kwani dua ya pamoja ni bora zaidi kuliko ile dua ambayo utaifanya wewe peke yako nyumbani. Itakubalika mbele za Allah, lakini haitakuwa na ubora kama tukikusanyika. Tutakapokuwa wengi, basi kwenye wingi kuna mambo mengi.
Hata Mtume anasema ajamaatu rahma.
Naam.
Yani ule wingi ni rehma.
Naam.
Upamoja ule.
Kuna watu pale ni wabora mbele ya Mwenyezi Mungu pale.
Mm.
Kila mtu ni bora, lakini kuna vipenzi vyake Allah.
Mm. Na ubora unazidiana.
Ubora unazidia. Kwa hiyo ndugu yangu, usikute wewe unanisikiliza sasa hivi ukawa ni bora bora mbele ya Allah.
Mm.
Njoo huo ubora wako uwape msaada kupitia wewe, na Allah atazidi kukuboresha wewe ili uwe mbora zaidi, kwa sababu ubora wako unatumia na wale uwapendao.
Wenzako waweze kufaidika. Hakika. Mm. Mm.
Kizuri kula na ndugu huyo, ndugu yangu.
Lakini pia hata Mtume anasema khairu nas man anfaa nas.
Naam. Ndio.
Sema mbora wa watu ni mwenye kuwanufaisha watu.
Watu
Mbora wa watu ni yule mwenye kuwanufaisha watu.
una elimu, mpe mwenzako.
Wewe ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, basi upenzi wa Mwenyezi Mungu utumie kuwasaidia wenzako.
Naam, kama alivyokuwa anafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ya salam. Nimekuelewa vizuri Bwana Kimata.
Naam. Kwa hiyo karibuni sana, ni siku ya kesho, nyumba ya tiba na dua inaenda kufanya maajabu makubwa sana.
Mm. Mm. Mm.
Ukikosa hii ndugu yangu, mimi lakini mimi nakukaribisha sana.
Na uzuri haya mambo hizi wiki mbili kadha hizi zilizopita na mpaka hivi kuendelea, yani jambo linapokuwa ni la ofa linabakia kuwa la ofa tu, Bwana Kimata, kwa maana kwamba hatutakiwi tena kwenda kusema kwamba eti wiki ijayo tena tutaendelea na lile jambo.
Naam. Naam.
Hapana, kwa sababu Qur'ani imebeba mambo mengi sana Sheikh wangu.
Kabisa. Na hatuwezi tukayamaliza.
Na hatuwezi Mwenyezi Mungu anasema lau kana albahru midada likalimati rabbi lanafida albahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada.
Naam. Ya salam. Naam.
Sikiliza maneno, anasema kama mabahari yote yangekuwa ni wino kwa ajili ya kuandika maneno ya Mwenyezi Mungu, basi mabahari yote hayo yangenyauka, kwa maana ya kuisha wino ule, hayo mabahari si ndio wino, yote yangeisha na maneno ya Mwenyezi Mungu hayajaisha.
Wino. Basi singe. Ndio. Na maneno ya
Hata kama wangeomba waletewe mabahari mengine kama hayo hayo pia yangeisha na maneno ya Mwenyezi Mungu yasingeisha.
kama yale. Ya Rabbi.
Subhanallah. Sasa ndio maana hatuna haja ya kulazimisha sana kwamba iende wiki mbili. Yani ikiwa ofa ni wiki moja ikachangamkie.
Lengo sio kama hatutaki kufanya wiki mbili, ila lengo tusogee angalau tufike hata nusu kwenye Qur'an, lakini
Hakika. Hata nusu hatufiki shekhe.
ndio
Yani kitone cha mchanga tu chenyewe hatuwezi kukimaliza.
lengo letu tusogee kidogo.
Tusogee.
Lakini ndugu zangu, yote kwa yote ni siku ya kesho ndani ya nyumba ya tiba na 10,000 tu.
Kesho tena sadaka yake shilingi 10,000 tu. Ambapo baada ya hapo kuja kuipata mdimu mwitu shekhe, tutakuwa tunaongelea kwenye 50,000 kwenda mbele huko. Katika hali za namna hiyo, kwa sababu hebu wafikiria Bwana Kimata.
50,000 mbona kama umepunguza 10 moja?
Si unajua mimi ni mwingi wa huruma, wa kuhurumia ndugu zangu.
Kwa sababu ilikuwa inauzwa 60,000.
60,000 ndio. Sasa tunasaidizana.
Aha.
Wakati mwingine Bwana Kimata inafikia moyo unakusonona.
Basi inshallah. Naam, naam.
Unakusema sema kwamba huyu kaja analialia, basi mfanyie hata 50 tu basi.
Naam.
Hizo zingine fi sabilillah.
Fisa.
Angalia jambo la mathalan shamba.
Naam.
Shamba Bwana Kimata, watu wanatumia gharama kubwa, au sivyo?
Kabisa.
Anapiga, anachukua wafanyakazi kuja
Kusafisha shamba.
kule kwetu tunasema kufanya palilizi.
Kule kwetu tunasema kupana palilizi, yani kupalia, au sivyo?
Kupalilia. Kufanya palizi.
Kwa maana kutoa yale majani yaliyokuwa mabichi kisha yanyauke yachomwe moto. Wale watu wanalipwa kusembua.
Kule nyumbani tunaita kusembua.
Ya salam. Kisha wameshakwisha sembua, unawalipa.
Naam.
Kisha kuna ule ukusanyaji wa kile kilichosembuliwa chenyewe. Sasa huwezi kukiacha hivi hivi tu, na shamba ni kubwa, lazima wale wale au wengineo waje wasembue, wakusanye kwa pamoja ili yapate kuchomwa moto.
Ndio. Moto.
Ni gharama hiyo.
Gharama.
Kisha kuna kuja yale wanasema kupulizia, sio?
Au
Ni dawa gani zile zinaitwa zile? Zinaitwa nini zile? Nilimsikia mzee mmoja alikuwa anazitaja majina yake hapa kwa ajili ya kupulizia labda mikorosho vile.
kwa ajili ya kupulizia.
Sawa?
Aha, kuna dawa nyingi mbalimbali. Kuna za unga ile nini ni sulfa.
Salfa sijui.
Kuna ile nyingine ile ile
Huyu hajui, huyu hajui, huyu angekuwa mnakani hapa angekuwa anajua hapa.
kareti.
Mimi nakorosho wapi na wapi?
Lakini huyu mdogo wangu si mimi na yeye mijitu ya bara huko tutajulia wapi?
Naam Sheikh.
Kwa hiyo yote hizo zote ni gharama.
Ni gharama.
Halafu anakuja mtu yani from nowhere, wenyewe wanasema vijana from nowhere, yani anakuja tu kulituma lile nani lake tu lile limsukule lake linakuja kunyooshea mikono kwenye zile korosho zako zote zinanyauka, zote zinapotea.
Naam. Inakuwa gharama uliyoingiza yote imekwenda na maji.
Hivi hivi tu. Shekhe wangu, ndugu yangu unasikiliza, hivi hivi tu kweli. Msaada upo. Shilingi 10,000 tu itaenda kukufanya yale maonevu yote kule yaende kuteketea kwa idhini yake tabaraka wa taala, kwa lengo zuri.
Sio kwa ubaya, kwa lengo zuri kabisa. Lengo ni kujilinda. Kwani unavyojenga nyumba Sheikh, unajenga kwa ubaya? Unajenga ili si ulale? Kwani hapa nje huwezi kujistiri ukalala vizuri tu, lakini kwa nini unajenga?
Ustiri. Nje unaweza ukalala vizuri tu. Kwa sababu usalama zaidi.
Usalama zaidi. Na sisi naam.
Tunaweka kuta, tunaweka milango, madirisha ya nondo, nyavu, mpaka pazi, mpaka neti, shekhe wangu.
Naam. Pazia. Lengo ni kujistiri.
Yote hiyo ni kinga ya kujikinga usidhurike kwa wale viumbe wakubwa na hata wale wadogo kama mbu.
Naam. Kabisa kabisa. Kwa mfano unaweka mpaka neti ndani. Kujizuia na nani?
Na mbu.
Kwa nini sasa shambani tusiweke neti tukazuia mbu wengine hapa?
Ya salam.
Njoo tuweke neti shambani kwako.
Maneno yako matamu. Sema kwa nini hata shambani tusiweke neti?
Tuweke.
Awe ni mdudu mkubwa, mdudu mdogo, aende akanase, na anaenda kunaswa na mimea.
Kabisa.
Mimea 10 yenye kula nyama, mimea 10 yenye kuwinda nyama.
Na yeye kwa vile ni nyama.
Yani automatically hii mimea, Bwana Kimata, yenyewe huwa haipati virutubisho vyake kutoka ardhini.
Naam. Naam.
Unajua imezoeleka mimea mingi sana kutoka yani inapata virutubisho vyake kutoka kwenye udongo, yani madini, vitamins, protein au proteinat, enzimati, enzyme zile na mambo mengi sana ambayo yanatoka ardhini.
Ardhi.
Sasa mimea hii yenyewe vile vitu mimea mingine inapata kutoka ardhini yenyewe inapata kutoka kwa wanyama.
Naam.
Kwa hiyo inafanya kazi ya kuwinda wanyama na kuwanasa na kuwakamata. Sasa angalia maajabu ya Allah tabaraka wa taala, ambapo ndipo tena kuthibitisha namna gani na sisi tunaenda kuwakamata.
Kabisa.
Yani ndo kile lugha fupi ulizungumza, tunaenda kutia neti katika mashamba yetu. Shamba lako unalifunika neti lote,
Na yeye kwa vile ni nyama basi hata
lazima atatafunwa tu. Atatafunwa tu. Ndio maana tunasema wachawi watachapwa sana. Atajikuta anachapwa na kiumbe kisichojulikana kwa idhini yake Allah. Ni mimea ambayo yenye kuonyesha maajabu, ni mimea ambayo ina matukufu yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala.
ya Shafi.
Na sisi kwa sababu tunaenda kujiungamanisha na Allah, tunajielekeza kwa Mwenyezi Mungu, inna ila rabbina raghibun. Sisi kwa Mola wetu tunaenda kujipendekeza, naamini tunaenda kufanikiwa kwa idhini yake Subhana. Njoo ndugu yangu, tufanye kinga ya mashamba yetu, tufanye kinga ya miili yetu, tufanye kinga ya majumba yetu kwa dua maalum inayotokana na aya maalum, ayatu faku sihr, ayatu ibtali sihr, katika hali za namna hiyo. Lakin ayatu ta'dhib, ayatu al-adhab, aya za adhabu, za kutia adabu, za kumwadabisha Iwe ni jini, iwe ni shetani, iwe ni mwanadamu, anaenda kuadabishwa ayatul adhab. Lakini sambamba na hivyo tunaenda kupata mahawa ambayo utaenda kuipata bure kabisa. Inatakiwa tu uje na chupa yako ya lita moja Nusu tena, so nusu, so lita nusu.
Nusu.
Lakini hata hivyo utaipata baada ya kuwa umepata ile dawa yetu bora kabisa inaitwa Mdimu Mwitu, ambayo imebeba majina ya mimea mingine kama vile mtego wa nzi, imebeba majina mengine kama mtego wa manati, imebeba nani sijui umande wa jua, sijui imebeba mmea wenye vifungo vya kunasia kamba na mimea mingine mingi, takriban mimea 10 ndani yake inapatikana kwenda kufanya maajabu makubwa. Kwa namba ya 0713 43 98 91 utaipata Nyumba ya Tiba na Dua sasa hivi hapa redioni, lakini pia hata kesho kuja kufika katika kituo chetu cha Nyumba ya Tiba na Dua. 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba mwenza 0758 67 85 52, 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Hivyo utaenda kuipata Nyumba ya Tiba na Dua, na tupo tayari kumsaidia mtu yoyote. Na uzuri bwana Kimata, Nyumba ya Tiba na Dua kwanza haina ubaguzi.
Naam. Kabisa.
Kusema kwamba itamhudumia Muislamu Kristu mwache, hapana. Kusema kwamba itamhudumia Mkristu afu Muislamu mwache, hapana. Kusema kwamba inaweza kumhudumia tu Mbuda, Mkristu na Muislamu kwamba hawatakiwi, hapana. Yani mtu wa dini yoyote ile anakaribishwa.
Naam.
Madamu na yeye ana mikorosho yake, basi tuende tukamsaidie. Madamu na yeye ana nyumba yake inafanywa kwamba ndo giningi ya wachawi, basi tuende tukamsaidie. Madamu na yeye ana watoto, ana familia, wanapatwa na maruweruwe, mauzauza, kudondoka dondoka, kupiga makelele, twende tukamsaidie. Haijalishi dini, haijalishi kabila, katika hali ya namna hiyo. Madamu na yeye ni mvuvi, basi twende tukamsaidie katika uvuvi wake kwa idhini yake tabaraka wa taala. Twende tukamnasishe zile samaki katika hali za namna hiyo. Lakini pia madamu na yeye ni mwanadamu kama sisi, haijalishi dini, basi twende tukamtibie maradhi yake. Ndivyo utaratibu na ndio kanuni ya Nyumba ya Tiba na Dua, haina ubaguzi. Kwa hiyo ndugu yangu usijisikie unyonge. Wewe ndugu yangu labda ni Mbuda, usijisikie unyonge. Wewe ndugu yangu labda ni Muhindu, usijisikie unyonge. Wewe ndugu yangu ambaye
Pagani.
ni mpagani, usijisikie unyonge. Wewe mwenzangu ambaye ni Mkristo ndugu yangu, usijisikie unyonge. Wewe ndugu yangu ni Muislamu, usijisikie unyonge. Katika hali ya namna hiyo, njooni tuweze kupeana zile elimu ambazo mimi ninayo, wewe huna, wewe unayo, mimi sina, au sivyo?
Naam.
Ndio maana mwenye Bwana Mtume akasema tadawau, tibianeni, yani huyu amtibie huyu, yule amtibie yule, hivyo na maisha yazidi kusonga katika amani na furaha pia, katika hali, kwa sababu Bwana Isa Kimata, kama watoto wako au familia yako ikawa ni ya maradhi maradhi tu, inauguaugua tu, wewe unajisikiaje?
Naam. Huwezi kujisikia vizuri.
Na pia utakuta kuna familia zingine kuanzia baba, mama, mtoto, dada, kaka, wote wanafanana. Yani hakuna hata kumsaidia mwenzake shilingi 10.
Hakuna.
Yani hata kusema kwamba niende kwa kaka nikamwombe shilingi 200 nipate andazi, hakuna.
Mtihani wallahi.
Kaka kusema niende kwa dada anisaidie shilingi 200 ya andazi, hakuna. Kwa sababu wote, yani familia nzima wote wanafanana hali. Kwa nini? Kwani wao wamemkosea nini Mwenyezi Mungu? Kumbe unaweza kukuta kuna mtu ambaye na machawi yake katengeneza tamtama zake, yale maneno maneno yao ya kusemea zile, anasema min sharri nafathati fil uqad.
Ametemea temea.
Allah anasema wa min sharri nafathati fil uqad, sema najilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shari zinazofungwa za kichawi kwenye mafundo na kupuliziwa na kufanywa zile tamtama zao. Familia nzima shekhe inafungika, mtoto, watoto hawajaolewa, kuanzia dada mpaka huyu wa mwisho hawajaolewa, wote wako nyumbani, wote wako nyumbani, kuanzia dada mpaka huyu wa mwisho, wote wamesalia nyumbani.
Huyu kaka naye kuanzia kaka mkubwa mpaka wa mwisho wote wanafanana hali zao. Haya, kaka wa kwanza mpaka wa mwisho wote hata kuoa hawajaoa. Yani wapo. Kwa nini? Na sisi Mwenyezi Mungu tuseme kwamba kama ametuteua katika jamii kuwa kwamba ninyi mtakuwa ni wasaidizi wa wenza wenu kwa majambo fulani.
Naam.
Ndivyo wanadamu walivyo. Huyu ni seremala, huyu ni fundi mjenzi, huyu ni fundi chuma, huyu ni fundi kokoto, huyu ni fundi sijui ni bati, huyu sijui ni fundi viti, huyu fundi mbao, huyu fundi kofia, au sivyo?
Naam.
Ndivyo vipawa vilivyo, kwamba mimi nije kwako ninunue kofia, wewe uje kwangu uje unyoe saluni, wewe wa saluni uende kwangu ukanunue nyanya, wa nyanya aende kwa mwingine akanunue samaki.
Naam.
Ndivyo hivyo ilivyo, au sivyo? Kwa tunaweza kusema sisi Allah ametuelekeza kwenda kutibia watu. Ukinipeleka kwenye ufundi seremala sijui, ukinipeleka kwenye ufundi kuchomelea takuharibia tu hiyo frame yako. Lakini ukinipeleka kaa kwenye mkeka hapa, sakata jambo la mchawi huyu tu akakupanda bakora. Yeye wenyewe nakwambia mbona ni sekunde tu. We njoo njoo, ni kijana gani wewe anakusumbua? Twende kwanza pembeni kwa tukaongea huko.
Mm.
Pigwa chuma cha maana yani.
Kabisa.
Ala. Na uchawi wake kwisha habari yake huko. Akija tu akigusa tu kanasa.
Kwa idhini yake Allah. Naam.
Akija tu kanasa.
Naam.
Na kunasa kupo kwa aina nyingi, si tu mpaka anase umkute tu asubuhi, au sivyo?
Eh.
Ingawa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kumkamata shetani.
Ndio.
Shetani alikuja kumchezea Bwana Mtume, anasema fahanaktuha, nikampiga roba.
Mm.
Unajua ile mtu kumkamata shingoni vile. Hata watu unasikia kama ukaanza ugomvi ugomvi, anamkamata shati hapa kwenye koromeo hapa, sio?
Naam, naam, naam.
Wewe utanifanya nini mimi? Wewe utanifanya nini? Si ndio inakuwa hivyo?
Ndio, ndio.
Sasa Bwana Mtume alimkamata yule shetani, anasema fahanaktuha, ni kama kumpiga roba kwenye, hata hasastu bardu riqati, mpaka nikahisi ubaridi wa udenda. Yani alipigwa roba shetani mpaka udenda ukamtoka.
Njoo ndugu yangu tuwapige roba.
Subhanallah.
Tuwapige roba kweli kweli.
Shetani alipigwa roba mpaka udenda ukamtoka. Sawa bwana. Kwa maneno ya Bwana Mtume anavyo hadithi.
Naam.
Tena akasema fadhakartu dua, nikakumbuka dua ya ndugu yangu Suleimani, nikamwachilia, nikamwambia ondoka. Kama sio dua ya ndugu yangu Suleimani, wewe leo ningekufunga hapa kwenye viguzo hapa, na watoto asubuhi wakaja kukuchezea, hilo li shetani, hilo li shetani, hilo li mchawi, hilo. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, njoo atanasa na kunasa kwenyewe si tu mpaka umuone hilo hata ile kufanya yale machawi yake, hafu yakamrudia akawa wanasema ameenda kugusa pabaya.
Mm.
Huyu anaugua kwa sababu alienda kugusa pabaya pasipogusika. Huko kwa nyumbani anaugulia, huko kwa nyumbani maradhi yake huko. Anateketea akiwa ndani ya nyumba yake. Kisa alienda kugusa kwa mzee fulani ambaye alikuja kupata dua maalum iliyosukwa na kuombwa vizuri katika mkeka wetu. Katika hatukai kwenye viti shekhe.
Naam.
Tunakaa kwenye mkeka vizuri kabisa yani. Tunamlilia Allah sambamba tukiwa na miti yetu maalum kabisa, mimea 10 yenye kula nyama, yenye kuwinda wanyama, ambao tutaenda kuitupa katika mashamba yetu, kutupa katika majumba yetu, kutupa katika biashara zetu, kutupa katika makazi yetu, kutupa katika familia zetu, kama jinsi anasema wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sanau, tupa hilo ulichonacho katika mkono wa Musa, kitaenda kuvuruga vuruga, haribu haribu machawi yote walioyafanya. Na kweli alivyofanya shekhe, ikawa ni mvurugano wa hatari, mpaka wale wachawi wenyewe ambao ni mabingwa wakaporomoka kumsujudia Mwenyezi Mungu, wakasema amana bi rabbi Musa wa Haruna, tumemwamini Mungu wa Musa na Harun.
Haruna.
Inshallah. Mimi nimalizie kwa kusema kwamba nyumba ya tiba na dua endelea kuitafuta hapa kama hujapata kuelewa, hujapata kufahamu kinachoendelea ndani ya nyumba ya tiba na dua. Siku ya kesho Ijumamosi na Ijumapili yake ni siku maalum kabisa ya kwenda kupata vitu vizuri, vitu bora kabisa ambavyo tunaenda kumlilia Allah tabaraka wa taala. Sisi tunajielekeza kwa Allah tabaraka wa taala. Kimbilio letu sisi ni Allah, ni Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Kilio chetu sisi Ni kwa Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Mashtaka yetu ni kwa Allah muumba wa mbingu na ardhi na si vinginevyo. Kwa hiyo ni siku ya kesho asubuhi tu na kesho kutwa Jumamosi asubuhi, ambayo hii ni ofa maalum. Kama kawaida yetu sisi tunaanza kuanza kutangaza kwa njia ya ofa, kisha baada ya hapo imeshatambulika mbele za watu kwamba pale kuna kitu gani na kitu gani, ndipo watakuja kukipata kwa bei ile ya halisia yake katika hali za namna hiyo. Endelea kuitafuta nyumba ya tiba na dua kwa namba ya 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba ya 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Hata kama hatujasema matatizo yako, haimaanishi kwamba ndio hatuwezi kuyafanyia kazi. Njoo au tuma message hapa, piga simu hapa, au kesho njoo tuweze kuyazungumza majambo yako na suluhisho litapatikana kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kesho mapema tuonane ndani ya nyumba ya tiba na dua Chuno, jirani na mnara wa simu.